Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mheshimiwa Waziri hapa tujibu kwamba anakinzana na sera ya umeme kama alivyozungumza mwenzangu hapa. This is a renewable energy, si sustainable energy. Atujibu hapa Mheshimiwa Waziri kwamba sera ile ya REA walioianzisha anakinzana nayo. Hilo la kwanza. Lakini pia naomba niziangalie wizara mbili kulingana na topic ya leo, Wizara ya Maliasili pamoja na Wizara ya Mazingira. Ukiangalia Wizara ya Mazingira inakataza kukata miti, lakini ukiangalia katika moja ya target ya Wizara ya Maliasili ni kuweza kupata mapato kupitia kwenye mazao ya misitu. Atujibu hapa Mheshimiwa Waziri kwamba kuna sera ipi ambayo inaweza kushabiana kati ya Wizara ya Maliasili pamoja na Wizara ya Mazingira. Je, hauoni hapo unatengeneza conflict of interest kati ya wizara hizi mbili, kati ya makatibu katika wizara hizo zote hizo mbili? Lakini mimi ni mmoja kati ya mwanafunzi hapo Mwalimu Ishengoma. Jana katika moja ya mada ambazo nimezipata kuna kitu kinaitwa affordability, accessibility pamoja na nature of the environment. Ukiangalia nature of the environment ambazo tunazungumzia hapa mazingira yetu ya vijijini, wazazi wetu ndio ambao wanateseka huko vijijini. Kwa nini serikali isije na sera na mkakati na mpango mfumo sahihi wa kuweza kuwaelimisha hasa wakazi wa kanda za Mwanza, Shinyanga, Dodoma? Ukiangalia katika mazingira wengi ni wakulima, wengi ni wafugaji. Kwa nini msitoe elimu kuhusu masuala ya biogas? Kwa sababu hiki kitu ni endelevu. Kwa nini mnahimiza watu waendelee kutumia masuala ya nishati ya gesi wakati hao watu tayari wamezungukwa na vyanzo vya kutolea hiyo nishati? La mwisho, kabla ya mwisho, ningependa tuwe na sera moja inaitwa ya mama mwezeshe mtoto. Tunajizungumzia sisi kwa sasa hivi, lakini watoto wetu huku nyuma wanaokuja hawana ile mwendelezo wa kile ambacho tunakizungumza sasa hivi. Ningetamani sana swala hili kama alizungumzia Profesa Ishengoma pale, tuwe na mjadala wa wazi sehemu zetu za mashuleni, kuanzia shule za msingi, kuanzia sekondari, hata pia kuanzia chuo. Swala la kutoa elimu kuhusu watu kuweza kujifunza masuala ya renewable energy liwekezwe mkazo zaidi kuliko mtu anakuja mtaani anakuja anakutana na changamoto. Tukumbuke kwamba tunaenda kupoteza ajira za watu. Tukumbuke kwamba tunaenda kuua viwanda vidogo vidogo. Ukitoka hapo nje unakutana na majiko ambayo wanatumia kuni. Kwa hiyo serikali nayo pia ije tujibu hapa. Mimi naendana kidogo na mwana Makamba kwa sababu na challenge sana. Atujibu hapa sera ya viwanda vidogo vidogo. Mama Samia alizungumzia kwamba ni kuweza kuwainua watu katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo maana yake kwamba hivi viwanda vidogo vidogo vya ukuaji katika utengenezaji majiko ambayo yanatumia kuni anaenda kuviua rasmi. Na mimi ni mmoja katika watu ambao nilikuwa nafikiria kufanya hiki kitu. Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante, asante.
Wizara kwa kutuandalia hii forum, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa political will ya kuona kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kujadili. Nilichotaka kukiongelea hapa, kwanza kabisa tunapotoka kuongelea hii clean cooking, lazima tufanye environmental scanning. Yaani kwa Tanzania watu wangapi wanaishi katika mazingira gani, na tukiwapelekea nishati ya aina gani au tukiweka msisitizo kwenye nishati gani itawafaa watu wetu. Kwa sababu kwa taarifa tulizonazo sasa hivi duniani kwenyewe approximately tunafika watu bilioni 7 mpaka 8, lakini ambao wanatumia nishati isiyo safi ni bilioni 4. Na kama ambavyo jana tumeambiwa swala hili halitakuwa la haraka, nafikiri ni la muda mrefu. Sasa kama tunataka kuanza sisi Tanzania, lazima kwanza pia tuskani mazingira yetu, lakini zaidi ya kuskani mazingira tufanye categorization ya vipindi. Tumesema tunaanza na nini kwa muda mfupi, lakini kwa muda wa kati tutakwenda na nini, na kwa muda mrefu tutakwenda na nini, ikiwepo pamoja na kuangalia sasa tulikuwa Miaka ya nyuma tulikuwa tuna harambee kubwa sana ya kuwa na gesi yetu. Na Tanzania ni moja kati ya nchi 10 Afrika ambazo zimekalia gesi. Wanasema zimekalia gesi katika trillion cubic feet. Tukitanguliwa na Nigeria ambao wao wana karibu cubic feet 206. Sisi Tanzania tukiwa wa sita, tuna cubic feet 57 trilioni point tano nne. Lakini leo tunapoongea hapa bado tunaongea kwamba gesi yenyewe tunayoitumia tunaiagiza toka nje. Sasa tunapoongea kwa muda mfupi, hebu tuone ni kwa nini hatutumii ile gesi ya kwetu wakati tayari ile mipango ilishakuwepo ya kuanza kutumia, na hilo litakuwa moja. Lakini tunakwenda kuongelea kwamba tunataka twende kwenye clean cooking. Mtu mmoja hapa ameelezea vizuri kwamba clean cooking tunaongelea ile energy au fuel tutakayotumia isiwe inatoa emission kubwa au inatoa sumu kubwa au inachafua mazingira, vitu kama hivyo. Sasa basi, kwa mfano ukiniambia mimi mtu ambaye natoka nyanda za juu kusini, ukaniambia ukaja kuni promote nitumie gas, nitumie biogas, nitumie umeme, nikiangalia na nyumba za wale watu wetu wa vijijini, zile nyumba za nyasi, nyumba nyingine za miti. Sisi kuna wakati tunataka kuota moto mwezi wa 6 na wa 7 tunataka kuota nini? Moto. Utanifanyia wiring ya umeme kwenye nyumba ya nyasi ili nipate heater au utafanyaje? Yaani, kwa hiyo tunapokwenda huko tuangalie, tunaposema clean cooking ni namna gani hata tunaweza tukatumia hizi nishati ambazo tuko nazo kwenye mazingira yetu, zikiwepo kuni, kwa sababu kuna miti mingine ipo special tu kwa ajili ya itapandwa, baada ya muda mfupi itakufa, wakati mwingine itakauka, mtatakiwa kuitumia kama kuni. Sasa namna gani ile itatusaidia ili isiwe ni nishati ambayo inaweza ikachafua mazingira au ikatuletea madhara kwenye masuala ya magonjwa au ikaharibu mazingira, kwa sababu ipo miti iwe ni ya asili iwe ni ya kupanda, mingine inakufa, na ikikufa inabadilika inakuwa kuni, haisaidii tena kwenye masuala ya climate. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunataka tuje tu categorize na tuje tuongee tuone namna gani tutasaidia watu wetu kuwaelimisha, si na tusichukue ile mentality tu kwamba labda tunaposema clean cooking lazima tutumie gesi, lazima tutumie umeme, lazima tutumie nini. Tuangalie hata katika hizi nishati nyingine zilizopo kama kuni, mkaa. Kwa mfano mkaa, sisi tunasema mkaa, Iringa tunatengeneza sana mbao, lakini tuna pumba zile zinazotokana na mbao. Unaweza ukatengeneza na ikawa mkaa. Sio tunategemea task force itakapokuja huo mkaa inayotuambia ni mkaa wa aina gani, wa vitu gani, na watu wetu wakifundishwa wanaweza kutengeneza mkaa wa aina nyingine na ukawa bado ni mzuri na wakautumia vizuri. Kwa hiyo hicho nafikiri ni kitu ambacho tunataka tuangalie, lakini tuangalie kwenye sera hivi ni kwa nini hatutumii gesi tulionayo ndani ya nchi. Na tulishakwenda mbali sana, na tulishapigana debe sana, na tulishasema watu wanawekeza gesi ya Mtwara, watu Mtwara kule mpaka wakatikiswa tikiswa kidogo, gesi itoke haitoki, itatoka haitoki, imeishia wapi? Baada ya kutoka imeishia wapi? Na wakati market kubwa, na wakati tunaongea hii gesi market kubwa ilikuwa ni Dar es Salaam, kwamba tutatoa ile gesi Mtwara ije ianze kutumika huku Dar es Salaam. Na leo hii tunaambiwa kwamba Dar es Salaam ndo 50% ya misitu yote iliyozunguka pwani wapi wanaitumia wao, ndo wanaokonsume mkaa mkubwa. Sasa hizo ni vitu ambavyo tunataka kwenda kuviangalia ili tuone kwa muda mfupi tunasaidiana vipi. Na bahati nzuri sana ilisisitizwa kwenye hiyo task force, Mheshimiwa Rais amesema na sekta binafsi wahusishwe. Nafikiri tunapohusisha sekta binafsi hatutawahusisha tu wale wanaouza gesi, lakini na wataalamu wale ambao wanaweza kutusaidia tukawa na nishati banifu mbadala ambayo tusaidia kwa mazingira yetu ili tuanze kumudu. Lakini ikiwepo na kusimamia sera zingine ambazo tunazo hatuzitumii. Leo hii kwenye serikali za mitaa, kwenye mazingira, kwenye sera yetu ya mazingira tuna sera kwamba mtu akipewa kiwanja lazima apande miti 5. Hii tumeitumia? Je, ni kweli tunakagua kwamba mtu amepewa kiwanja anapanda mti nyuma kwenye maeneo yale ambayo yanawezekana kupanda miti, anapanda miti? Kwa hiyo na hii okay, ya Mtumbira ananiambia ile miti yenyewe tukipanda inakuwa.
Lakini pia kwa mfano sisi Iringa tayari tumeanza kupata problem nyingine. Watu wanapanda miti hadi kwenye mashamba ya kuzalisha chakula. Kwa hiyo mwamko umeshakuwa ni mkubwa sana, lakini wanapanda miti aina gani? Wanapanda miti ya mbao, wanapanda miti ya biashara. Sasa namna gani tunapeleka miti ya matunda kama Mheshimiwa Rais alivyosema jana, namna gani tunapeleka miti mingine ambayo tutatumia kama kuni. Kwa mfano ipo miti special kabisa, kwa mfano miwati. Ile miwati sana sana inapandwa kwa ajili ya kuni, lakini inapandwa kwa ajili ya kutoa gundi. Kwa hiyo kamba zake tu mtachuna, mtatumia gundi, lakini kinachobakia pale mnatakiwa mtumie kama kuni. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, tukushukuru kwa hili, lakini sisi tunachoomba tufanye scanning ya watu wetu na tujue ni Watanzania wangapi wata afford kutumia hii ambayo tumesema ni clean na ile ambayo tunaiona sio clean. Sisi ni binadamu, tutaitengeneza clean iweze kumiti mahitaji ya watu wetu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mbunge